Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Punde maji yakapita, mikiguna ushafika, pale tulipokutana mikono tuka.
Wana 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 pale tulipokutana. Bana, bila shaka unaikumbuka vizuri kabisa hiyo ngoma inaitwa Wana. Ni wimbo wa kwake Zuchu aliyouachia, ilikuwa ni April 9 baada ya kutambulishwa rasmi kama msanii mpya wa rekolebo kubwa hapa barani Afrika, nazungumzia rekolebo ya Wasafi. Akaachia huo wimbo hiyo hiyo tarehe 9 ya mwezi April mwaka 2020, na leo hii ni tarehe 9 ya mwezi April mwaka 2021. So Zuchu ametimiza mwaka mmoja kwenye game, kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava na muziki huu wa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla, bila kusahau duniani kote kwa ujumla. Kozi wimbo huo ndio umemfanya Zuchu kila mtu amfahamu, lakini pia ndio umempa heshima Zuchu mpaka sasa hivi anatamba na ngoma yake ya Sukari na ngoma nyinginezo ambazo alishawahi kuziachia huko nyuma. So hawezi akausahau wimbo unaoitwa Wana. Baada ya hapo akaachia ile EP yake ya Mzuchu ikafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava na muziki wa hapa East Africa nzima kwa ujumla. So Zuchu bana leo hii ametimiza mwaka mmoja na ameandika ujumbe mmoja mzito na mrefu kweli kweli kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ila kabla sijakusomea ujumbe wake, naomba nikujuze tu mafanikio ya Zuchu aliyoyapata ndani ya huu mwaka mmoja. Ni msanii ambaye amepata mafanikio makubwa sana ndani ya muda mfupi ukilinganisha na wasanii wengine. Yeye amepata mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi sana. Huwezi amini, ndani ya mwaka mmoja huu huu ndiye msanii ambaye ana idadi kubwa ya wasikilizaji au streams kwenye mtandao wa Boomplay kwa wasanii wa kike kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Ndani ya mwaka mmoja huo huo ametoa hit zaidi ya 12. Sizungumzii kutoa ngoma jamani, ametoa hit zaidi ya 12. Unajua kuna ngoma alafu kuna hit song. So yeye kila ngoma ambayo alikuwa anaitoa watu walikuwa wanaipokea kwa mikono miwili kama sio mitatu. So ametoa hit zaidi ya 12 ndani ya mwaka mmoja. Wengine ndani ya mwaka mmoja unakuta msanii ametoa ngoma mbili, ndani ya mwaka mmoja ametoa ngoma tatu, ndani ya mwaka mmoja ametoa ngoma moja, lakini yeye within a year ametoa ngoma zaidi ya 12 alafu zote ni hits. So Zuchu bana, nyota yake sio ya nchi. Lakini ndani ya mwaka mmoja huu huu ndiye msanii wa kike mwenye idadi kubwa ya subscribers au wafuasi kwenye mtandao wa YouTube kwa hapa Afrika ya Mashariki. Ndiye msanii anaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya wafuasi au subscribers kwenye mtandao wa YouTube kwa wasanii wa kike wanapatikana hapa Afrika ya Mashariki. Makofi kwake tafadhali. Ndani ya mwaka mmoja huo huo pia amepata nominations katika tuzo mbalimbali nje ya hapa nchini Tanzania au nje ya hapa Afrika ya Mashariki. Jamani, makofi kwake tafadhali. Lakini pia ndani ya mwaka huu huu mmoja ameshinda tuzo. Ndani ya mwaka mmoja amepiga show nyingi. Ndani ya mwaka mmoja pia amehusika kwenye kutengeneza ngoma za campaign, ngoma za kitaifa, ngoma ambazo zilitokea kupendwa na viongozi wa juu kabisa wa nchi hapa nchini Tanzania. Lakini pia ndani ya mwaka mmoja ndiye msanii wa kike kwa hapa East Africa mwenye idadi kubwa ya watazamaji kwenye mtandao wa YouTube. Makofi kwake tafadhali. Kama upige makofi inabidi tukuangalie kwa jicho la tatu kama sio la nne. Right now Zuchu anatamba na ngoma yake inayoitwa Sukari. Kila mtu analamba sukari, sio Tanzania, sio Kenya, sio Uganda, sio Nigeria, kila mtu analamba sukari popote pale anapopatikana. Naomba nikusomee ujumbe ambao Zuchu ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kutimiza mwaka mmoja kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na kiwanda cha muziki wa hapa Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Ameandika ujumbe ufuatao: maneno pekee hayatoshi kusema asante kwa kila mwenye mchango na career yangu ya muziki. Happy one year to Zuchu family. Leo tumetimiza mwaka na washukuru mno kwa mapokezi mazito. Mwaka wangu wote nimekuwa ni mtu wa kusema asante kila siku, maana kila kukicha tumekuwa tunavunja rekodi. Basi asante tena. Hiyo asante tena ni kwa kuanza na mimi, kukua na mimi, na waomba muendelee na mimi. Shukrani za kipekee kwa management yangu na timu nzima ya Wasafi kwa kuamini ndani ya kipaji changu. I am forever grateful.
Akamtag Diamond Platnumz, there is no amount of money to ever repay you back boss, no amount of money. Hakuna kiasi cha fedha ambacho naweza nikakulipa wewe bosi wangu, hakuna. Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella, viongozi wangu, my bosses, nasema nashukuru sana kwa kunipambania binti yenu, na mimi leo ni mtu katika watu. Akaweka emoji ya mkono wa kushukuru. Ndani ya mwaka huo mmoja sasa akavitaja vitu ambavyo ameweza kuvipata. Cha kwanza, awards nominations, award winning artist, presidential campaign song, big performances, signed big deals, gold YouTube plaque, the first female artist in East Africa with the most viewers and subscribers. Wow, and the list goes on. Alhamdulillah. Akasema kwamba I am Zuchu, the documentary coming soon. So anakuja na documentary yake ya Zuchu, tutegemee siku za hivi karibuni. Ametaja vitu ambavyo ameachieve ndani ya mwaka mmoja, nilisahau kusign big deals za fedha nyingi na vitu vingine kama hivyo. So Zuchu ametimiza mwaka mmoja. Niambie hapo chini kwenye sehemu ya maoni unapenda wimbo gani hasa kutoka kwa Zuchu mpaka kufikia leo hii April 9 ya mwaka 2021. Sikuachi hivi hivi na kuacha na moja kati ya show ambayo Zuchu aliwahi kuipiga na watu wengi ikawasisimua. Majina yangu naitwa Middlesimba, tazama hapa.
Moja. Ukimkosea mpenzi wako unatakiwa umwambiaje? Sijasikia. Ukimkosea mpenzi wako unatakiwa umwambieje? Bado mwanangu. Unatakiwa umwambieje? Mimi sijasikia. Upande wao unatakiwa umwambieje? Ukimwini kusokwisha, roho yanidadarika, nimeumbiwa makosa, moyo umekunja ndita, ukiona hivyo mie kweli mbaya halisi na wema akosie, upande huu nisamehe. Imbeni nyinyi, imbeni nyinyi, twende nisamehe, sijasikia bado. Imbeni nyinyi, bibi nisamehe. Twende nikikaa nawaza nimwimbie kwa staili gani, nililie seme na mimba, nasahau tisheti nyumbani na nashindwa kujizuia, uvumilivu unashinda. Kwa nini nikimpigia kusudi zake akipokea? Hello, wewe nani? Na nataka kufe nani? Eti yangu na mnanijua, sie hanioni.